Ndugu zangu, niwapongeze sana vijana wetu wote mlioshiriki maonyesho hapa leo. Mmeonyesha vizuri, mmezungumza vizuri, na hakika inathibitisha kwamba mnafanya kazi nzuri sana huko katika maeneo yenu ya uzalishaji. Lakini si tu maonyesho yale, hata wale waliotoa ushuhuda, mmetoa ushuhuda mzuri sana. Hii ni ishara kwamba tuko mwendoni. Tumeanza padogo, lakini miaka miwili mitatu baadaye tutazungumza tukiwa tumepiga hatua kubwa sana. Hongereni sana vijana wetu. Miradi inayotekelezwa na vijana katika halmashauri zetu zote 8 ni mizuri, ya kimkakati, ina tija, lakini changamoto kubwa ambayo bado tuko nayo ni imewagusa vijana wachache. Bado kundi kubwa hawana shughuli za kufanya, hawana pa kushika. Sasa tufanye nini ili tuwaguse vijana wengi zaidi? Ndiyo leo tunakuja na mkakati utakaotupeleka kufikia vijana wengi zaidi watakaotafutiwa ajira. Mwaka huu tunaadhimisha tamasha hili tukiwa na a very clear focus kwa vijana. Na hii haikuja kwa dharura. Tuliipanga na kwa miaka miwili iliyopita kuanzia 23 na 24 tulipilot kama nilivyosema miradi ya vijana inayoweza kuleta tija au mafanikio ya haraka ya kipato kwa vijana katika halmashauri zetu zote 8. Miradi ile imeonyesha mafanikio makubwa kama wewe mwenyewe ambavyo umeshuhudia. Lakini sasa tunataka kufanya nini? Tunataka kuongeza namba ya wanufaika, tunataka kuongeza mitaji kwa wanufaika, tunataka kupata matokeo makubwa zaidi kwa wanufaika. Kwa sababu hiyo basi, mwaka huu tumeamua kwa pamoja, wataalamu wetu wamekaa kwa zaidi ya miezi miwili wakiandaa mkakati, wakichakata, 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 wakihoji vijana, wakizungukia hiyo miradi ya vijana, lakini wakishirikiana na mtaalamu mshauri ambaye alitoa wasilisho hapa, na wakafikia kuwa sasa na mkakati wa miaka 5 utakaoziwezesha halmashauri zetu zote kuongeza ajira kwa vijana. Mkakati huu tutauzindua hapa leo na unalenga kuajiri vijana. Tunaweka lengo kila halmashauri ni lazima iajiri vijana 2,000 kila mwaka kupitia maeneo tulionayo. Ajira hizi zitajielekeza zaidi katika maeneo ambayo yanaajiri watu wengi wengi kwa pamoja. Ndugu Katibu Mkuu, nikuthibitishie kwamba malengo haya tuliyojiwekea yanawezekana, yanatekelezeka na tutafanikiwa. Sasa tunafanya nini katika kutengeneza hizo ajira? Wataalamu wetu wameangalia maeneo hayo na kuyaainisha kama ifuatavyo. Ziko ajira zitakazojikita katika sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji wa ng'ombe na mbuzi na nguruwe, ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo wa mtoni. Tusiseme nguruwe, astaghfirullah. Lakini tumejikita pia kuwekeza katika viwanda vidogo vikiwemo hivyo vinavyozalisha chaki, kusaga unga, kuchakata asali, kutengeneza mbolea, kusindika mafuta ya kupikia, sabuni, vyakula vya mifugo na achari za aina mbalimbali kwa maana ya mengo piko. Lakini pamoja na hizo tutaweka nguvu kubwa, tunakwenda kuweka nguvu kubwa katika kuongeza kongani. Kupitia kongani tunaweka nguvu kubwa katika uchongaji wa samani, utengenezaji wa milango, madirisha na mageti kwa kutumia mbao, chuma na aluminium, lakini utengenezaji wa majiko banifu, utengenezaji wa mitego ya kisasa ya uvunaji senene, utengenezaji wa magari, usindikaji, uoshaji magari, urembo na kadhalika.